Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake ya ajabu ambayo ametukirimia jioni ya leo tena tuweze kuwa hapa ili kwamba tuzidi kujifunza neno lake. Nimshukuru kwa watangulizi wangu ambao wameweza kuvileta vipindi vitatu vya kwanza, kipindi kile ambacho kilikuwa cha kujifunza Biblia kwa undani, kipindi kile ambacho kilikuwa kinazungumzia masuala ya ulezi mwema na kipindi kile cha afya. Nina imani ya kwamba vipindi hivi vimekuwa vya baraka kwetu, na jioni ya leo tuko na somo lingine ambalo ni zito zaidi, na ningependa kukuuliza kwamba uweze kuwa karibu ili unaposikia hata na uweze kujionea yale tunayozungumza hapa. Ni lazima tuyaweke mambo wazi ili watu waweze kujua kweli na wachague njia watakayoiendea, kwa sababu ya kuwa ndilo agizo lake Bwana, nasi tunalitimiza bila hofu wala mashaka yoyote wala upendeleo wa aina yoyote. Basi nikualike masaa haya kwamba tuweze kuomba pamoja ili tuweze kuanza. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, tunakushukuru, tunakutukuza na kukuinua kwa wema na neema yako maishani mwetu. Asante kwa ulinzi ambao umetufanyia tangu tulipoamka asubuhi hadi masaa haya. Umetupa jioni nyingine tena ambapo tumeanza siku nyingine tena, na tunapoanza kwa neno lako uweze kuwa kiongozi wetu. Tupe kuelewa yale tunayojifunza ili aweze kutuandaa kwa ajili ya kurudi kwa Kristo mara ya pili ambako kumekaribia. Neema yako na itoshe kila mmoja wetu tangu sasa hadi mwisho. Ishikilie anga, shikilia mitambo, nitie nguvu, unitumie kwa utukufu wako, maana ni kupitia kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Karibuni katika somo letu la jioni ya leo. Ni somo ambalo ni zuri sana. Leo nataka nifike kikomo cha kufundisha ndani ya kitabu cha Danieli na niweze kuzama ndani ya kitabu kingine kesho. Kwa hiyo ninataka niweke jambo hili wazi kwamba kesho tunaruka na kuingia ndani ya kitabu cha Ufunuo. Lakini kuna somo ambalo ningetaka tuweze kulizingatia sana jioni ya leo ndani ya kitabu cha Danieli na sura ile ya 7. Mpendwa, mada yetu ya siku ya leo nimeipatia kichwa kinachosema amri zabadilishwa. Ninazungumzia amri ambazo zimebadilishwa, jinsi ambavyo amri za Mwenyezi Mungu zimegeuzwa. Unaweza kujiuliza, je, inawezekanaje kwamba sheria ya Mungu ikaweze kubadilishwa? Na sisi tunajua kwamba sheria ya Mungu ipo na imo ndani ya maandiko yake matakatifu. Leo nataka nikualike usafiri nami tuweze kuangalia jinsi ambavyo sheria zilibadilishwa na tuangalie athari ya ubadilishwaji wa sheria yake Mwenyezi Mungu. Imewaathiri watu wa Baricho kwa jinsi gani? Imewaathiri Wakristo kwa njia gani? Imeathiri ulimwengu tunaokaa kwa njia gani? Kama ilivyo desturi yetu, aya yetu ya kutuongoza kitabu ni cha Isaia 34 aya ya 16 na sehemu yake ya kwanza inayosema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Nataka nikualike tena jioni ya leo ya kwamba tuweze kutafuta katika kitabu chake Mwenyezi Mungu na tuweze kusoma ili kwamba tupate kuelewa mambo haya. Jana tuliweza kuangalia pembe ndogo, mfalme ambaye alijifanya kuwa sawa na Mungu, mfalme ambaye alitoka katika utawala wa Roma, mfalme ambaye anajiita Baba Mtakatifu. Na kwa sababu ya kuwa kila mmoja anaelewa ya kwamba yeye anayeitwa Baba Mtakatifu ni kiongozi wa kanisa la Roma, tunataka tuangalie amefanya nini katika ulimwengu huu kwa masuala ya kidini na imani za watu. Mpendwa, nukuu hii nataka nirudie tena. Truth is independent of opinion. By its very definition, truth is intolerant of error. Every aspect is petitioning the conscience for acknowledgement.
The individual, however, holds the key to admission or rejection. Ya kwamba ukweli unajitegemea, ukweli hautegemei mtu yeyote. Hautajali opinion yangu ni nini, hautajali opinion yako ni gani. Ukweli unabakia kuwa ukweli, na kwa tafsiri yake halisi, ukweli ni kuto kuvumilia makosa. Kwa hiyo kuna vitu vilivyo makosa, lakini tulivizoea na tunavifanya hivyo hivi. Ili kwamba upate uzima milele, inakubidi usivumilie makosa, uachane nayo, ukaigeukie kweli ili upate uzima milele. Na kila mtazamo wa ukweli unashawishi mawazo ya mwanadamu kwamba yaweze kukubali ukweli, lakini hata hivyo kila mmoja ana uhuru wa kuchagua, aidha ataukubali ama ataukataa ukweli. Jambo moja la uhakika ni kwamba hata kama watu wengi wataukataa ukweli, utabakia ukweli. Hata kama watu wengi watakubali ukweli, utabakia ukweli. Hauwezi badilika na ukawa uongo kwa sababu wengi wameukataa. Ukweli unabakia kuwa ukweli siku zote. Njoo nami kitabu cha Danieli 7 aya yake 25 inasema maneno haya: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Ni nani huyu ambaye ananena maneno kinyume chake aliye juu? Jana tuliweza kumwangalia na tukapata kumfahamu ya kwamba na mfalme huyu ajiitaye Baba Mtakatifu amenena maneno kinyume chake aliye juu. Alafu anasema naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kuwadhoofisha ni kuwafanya kwamba wawe dhaifu. Ni kwa jinsi gani? Nitakuja kulielezea swala hili kwa kina nitakapoingia ndani ya kitabu cha Ufunuo, lakini leo nataka tusonge mbele na tuangalie sehemu hii. Naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Maandiko yanasema ya kwamba naye ataazimu kubadili majira na sheria. Hapa ndio tunataka tuweze kuangalia maneno haya. Ameyanena Danieli, hakuyanena kwa uwezo wake, ameyanena kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, ya kwamba na mfalme huyu ambaye amejiinua akajifanya sawa na Mungu atanena maneno kinyume chake aliye juu, yaani atanena maneno kinyume cha Mungu na kuwadhoofisha watakatifu wake aliye juu, na kisha baada ya hayo ataazimu kubadili majira na sheria. Sasa swali ni je, ni majira gani yaliyobadilishwa? Ni sheria gani zilizobadilishwa? Maana tunajua ya kwamba aliyeziweka sheria ni Mwenyezi Mungu. Tunazisoma ndani ya Biblia katika kitabu cha Kutoka sura 20 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Hapo sheria zake Mwenyezi Mungu zimewekwa, lakini ni nani aliyeweka majira? Maana tunajua Mungu aliweka sheria. Haya majira nani kayaweka? Kitabu cha Mwanzo 1 aya yake ya 14. Kitabu cha Mwanzo 1 aya yake ya 14. Biblia inasema maneno haya: Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ikatenge kati ya mchana na usiku. Akasema na iwe mianga katika anga la mbingu, ili ikatenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Kwa hiyo Mungu aliyeweka sheria ndiye aliyekuwa ameyaweka majira. Hivi ni wazi kama Mungu aliweka sheria na akaweka majira, huyu Bwana aliamua ya kwamba nitaazimu kubadili majira na sheria zake Mwenyezi Mungu. Swali ni je, ni sheria gani zilizobadilishwa? Na je, ni majira gani yaliyobadilishwa? Na yako na athari gani kwetu sisi wanadamu wa kizazi cha leo? Nataka sasa uweze kunifuata kwa makini. Tutaanza majira kwanza, alafu tuje sheria baadaye, ili kwamba tuweze kuelewa vyema. Hivi tunajiuliza ni majira gani yaliyobadilishwa? Nataka tuanze moja baada ya nyingine. Nataka tuanze na siku, kwa sababu siku ni kitu ambacho watu wanakifahamu vyema. Wewe ukitoka hapo na kwenda kulala, unaamka kesho asubuhi, unafanya shughuli zako, unakuja tena jioni, tunaendelea na mkutano. Hiyo imekuwa desturi kwa jinsi ambavyo mkutano umekuwa hapa. Lakini sasa swali liko hapa, hii siku inaanza saa ngapi? Tumefundishwa katika shule za primary Tumefundishwa katika shule za sekondari, tumefundishwa katika vyuo vikuu ya kwamba siku inaanza saa 6 ya usiku. Yaani hivi sasa ikifika saa 6 ya usiku watu wanajua Jumapili imeshaisha na tunaingia Jumatatu, ama Jumatatu imeshaisha na tunaingia Jumanne, ama Jumanne imeshaisha na tunaingia Jumatano. Yaani ikifika saa 6 ya usiku ndipo watu wanaamini ya kwamba siku inaisha na nyingine inaanza. Hata simu zetu zimetengenezwa kwa jinsi hiyo, hata saa zetu za mkononi zimetengenezwa kwa jinsi hiyo. Kama ilikuwa inasoma PM, ikifika saa 6 usiku inasoma AM. Swali ni je, siku inafaa kuanza saa ngapi? Biblia sasa ituambie na ituweke wazi. Kitabu cha Mwanzo 1 aya ya kwanza mpaka ya 5. Biblia inasema maneno haya: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Hapo mwanzo hata Adamu hakuwepo. Hapo mwanzo hata Hawa hakuwepo. Hapakuwa na mtu pale. Kwa hiyo anaposema hapo mwanzo, ina maana ya kwamba anaiumba hii dunia sasa. Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Naona kama.
Asante. Naona kama betri ilikuwa imerudi chini. Wacha tuendelee. Maandiko yanasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu ikawaje? Maandiko yanasema ya kwamba na Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema. Kwa hiyo sasa Mungu ameanza kazi ya kuumba. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona ya kuwa ile nuru ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Kwa hiyo Mungu aliposema na iwe nuru, ikawa nuru. Nuru ile sio nuru inayopatikana wakati jua linawaka. Hii nuru inayozungumziwa hapa ni wakati ambapo kama hata hakuna jua tena unaweza kutofautisha mchana na usiku. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akaitenga nuru na giza, na Mungu akaita ile nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu anatuweka wazi hapa ya kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu hakusema ikawa saa 6 ya usiku, ikawa saa 6 ya usiku siku moja. Siku haianzi kama watu wamelala. Siku inaanza kama giza linaanza. Na hivi sasa hatumo ndani ya siku ya Jumapili, tumeshaingia Jumatatu, maana jua limeshatua. Maandiko yanasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Wacha twende aya ya 8. Biblia inasema Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Yaani Mungu anarudia ili kwamba wanadamu wasije wakachanganyikiwa. Mungu anarudia ili kwamba wanadamu wakaweze kuelewa. Anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Aya ya 14, 13 sorry, inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Yaani siku inaanza jioni ikifika na inaenda kuisha jioni. Inamaanisha nini ikawa jioni, ikawa asubuhi? Kwa sababu ya kuwa giza tayari lilikuweko kabla nuru kuumbwa. Siku inaanza wakati giza linapoanza, na giza linaendelea mpaka linaisha, na nuru nayo inaanza. Nuru inapoanza inaanza wakati wa asubuhi, nayo nuru ikaendelea mpaka nuru ikiwa inaisha, inakuwa siku imekamilika. Yaani siku moja inatengenezwa na kipindi kimoja cha giza na kipindi kimoja cha nuru. Yaani usiku mmoja na mchana mmoja ndiyo siku moja. Hayo ni masaa 24. Sasa Mungu anaposema ya kwamba ikawa jioni ikawa asubuhi, ina maana giza likaanza mpaka likaisha na nuru ikaanza mpaka ikaisha, siku ikawa imekamilika. So anasema ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya tatu. Aya 19 inasema ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya nne. Yaani Mungu anarudia ndani ya kitabu cha kwanza cha Biblia, Katika sura ya kwanza ya Biblia, Mungu anarudia mara sita ya kwamba siku inaanza jioni, haianzi saa 6 usiku. Sasa wewe mkaaji wa Baricho, nataka ujiulize, hii saa 6 ya usiku ilitoka wapi? Kwa sababu Mungu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Hapa leo watu wanaambiwa kwamba ikawa saa 6 usiku, ikawa saa 6 usiku. Swali ni je, haya maswali ya saa 6 usiku yalitoka wapi? Na ndio upate kuelewa, hata wachungaji wengine wamekataa kusoma maandiko. Kuna wachungaji ambao hawakubaliani na maandiko matakatifu ya Mungu, na nitakuambia sasa hivi ni kwa nini wanapinga haya maandiko yaliyoandikwa ndani ya Biblia. Twende aya ile ya 23. Biblia inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Kwa hivyo siku ya tano Mungu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Sikia nikwambie mpendwa, ukitaka kujua kwamba hata wachungaji wanapuuza sura hii ya kwanza ya Biblia, ngojea tarehe 25 ya mwezi wa 12. Tarehe 25 ya mwezi wa 12, Wakristo wengi sana, isipokuwa mimi, Wakristo wengi sana wanaamini ya kwamba ni siku aliyozaliwa Yesu Kristo. Lakini nataka niwaambie wapendwa, hakuna andiko hata moja ndani ya Biblia linalosema Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Nataka nikupe kibarua ambacho ukishakimaliza mwisho wake nitakulipa. Nataka ukatafute katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, kama kuna mahali ambapo panaonyesha ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12, uniletee shilingi 50,000 zitakuwa zako. Kama kuna andiko moja linalosema Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12, basi shilingi 50,000 nitakabidhi. Niko hapa mpaka siku ya Jumamosi. Kwa hivyo hiyo ni kazi nimekupatia ukafanye, na 50,000 zinakusubiri uweze kuja na kuchukua. Na inapofika tarehe hiyo 25, wachungaji wanaenda kanisani kuanzia jioni, wanaenda na washiriki wao, wanaanza kuimba, wakishangilia, wanafurahia. Ikifika saa 5:59 washiriki wanaambiwa sasa nyamazeni, nyamazeni, maana Kristo amekaribia kuzaliwa, Yesu anaenda kuzaliwa, watu wanyamaze. Watu wananyamaza kimya na wanaanza kuhesabu sekunde 55, 56, 57, 58, 59. Ikigonga 60 wanapaza sauti, wanapiga kelele ya kwamba amezaliwa, amezaliwa mkombozi. Nataka nikuulize hivi, saa 6 ya usiku ndio Yesu anazaliwa? Huko kwa Wagiriama wanaamini mtu akizaliwa saa 6 usiku ni kijego. Nataka niwaulize Wakristo, Yesu ni kijego? Watu wanaingiza vitu visivyofaa na kuwafanya wengine wadhani ya kwamba ndivyo ilivyo. Sasa mpendwa, maandiko yanatuambia siku inaanza jioni. Twende aya 31. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mara sita Mungu amerudia ndani ya sura ya kwanza ya Biblia, ya kitabu cha kwanza cha Biblia, ya kwamba siku inaanza jioni, inaenda inafika asubuhi, inaendelea, na ikifika jioni siku imeisha na nyingine inaanza. Ndugu zangu wakaaji wa Baricho, maandiko yanatuambia wazi, hii saa 6 ya usiku ilitoka wapi? Yule mfalme alisema ya kwamba nitaazimu kubadili majira na sheria. Sasa jiulize, kwa nini akabadilisha na akaweka saa 6? Mbona hakusema ianze saa 5? Mbona hakusema ianze saa 7? Kwa nini sianze saa 8? Kwa nini 6? Kwa nini ianze saa 6? Wacha tuendelee, kuna mambo tutapata kufahamu hapa kadri tunavyoendelea. Alipobadilisha mwanzo wa siku akarudia masaa. Hapa ndipo ambapo amewafanya wanadamu wakawa wendawazimu timamu. Na hili ni swala ambalo nimekuwa nikijiuliza kwa muda mrefu, lakini nakosa kuelewa ni kwa nini aliamua kufanya hivi. Angalia hapa mpendwa, leo watu wanajua kwamba ikiwa moja ni saa 7 na ikiwa 7 ni saa 1, ikiwa 8 ni saa 2 na ikiwa 2 ni saa 8, ikiwa 3 ni saa 9 Na ikiwa 9 ni saa 3. Na watu wakiulizwa, wacha niwaambie, hata walimu hapa hesabu zimewakanganya kabisa. Yaani walimu wanaosomesha wengine waweze kupata ufahamu, hata nao hapa hesabu zimewapita kabisa. Nataka nikuulize mpendwa, maana unapouliza juu ya swala hili ya kwamba inakuwaje moja ikawa saa 7, watu wanasema hiyo saa inaenda kizungu. Nani aliwafundisha huko shuleni? Ni mwalimu gani shuleni anaweza kufundisha mtoto akamwambia 1 is equal to 7? Huyo anafutwa kazi mara moja na TSC, kwa sababu atakuwa anadanganya. Hakuna mwalimu ambaye anaweza fundisha watoto akawaambia 2 is equal to 8. Lakini leo watu wakiulizwa, how do you make it? Eh? What is the time by your watch? Anaangalia saa hii ni saa 1 usiku, anafaa kusema it is now 1 o'clock in the evening. Anasema it's now 7 o'clock. Nataka nikuulize, 7 kwa Kiswahili inaitwaje? 7. Inakuwaje saa hii mnadanganya ukisema hivi sasa ni saa 7? Na watu wamekubali hiyo na wameisadiki na kuamini kwamba ndivyo ilivyo, ya kwamba ikiwa 10 ni saa 4 na ikiwa 4 ni saa 10. Mpendwa, umewahi kufanya hesabu? Umewahi kufanya hesabu katika masaa haya yaliyobadilishwa? Nataka niwaulize sasa na tuandamane. Ukichukua 7 ukiondoa 1 inabakia ngapi? Nataka mnijibu kwa nguvu. Ukichukua 7 ukiondoa 1 inabakia ngapi?
Sita.
Ukichukua 8 ukiondoa 2 inabakia ngapi?
Sita.
Ukichukua 9 uondoe 3 inabakia ngapi?
Sita.
Kwa nini 6? Alibadilisha mwanzo wa siku akatoa jioni akaweka saa 6. Amebadilisha masaa, badala ya kuwa moja iwe moja, akafanya sala kwanza liwe la 7 na akafanya sala 7 liwe la kwanza. Sasa tofauti ni 6. Kwa nini 6 mpendwa? Kuna watu wameanza kuklik ya kwamba na ipo nambari ya mnyama ambayo ni 666. Nitakuja kuifundisha baadaye, hilo sio somo la siku ya leo, lakini nataka uangalie hapa na unisikilize kwa makini sana, ya kwamba alipochukua sala kwanza akalifanya la 7 na akachukua la 7 akalifanya la kwanza, akabadilisha na siku za ibada. Katika Biblia Mungu ameambia wanadamu wapumzike na kumwabudu katika siku ya 7 ambayo ni Sabato, na katika lugha ya leo tunaijua ni siku ya Jumamosi. Lakini akachukua siku ya 7 ya Jumamosi akaifanya ya kwanza, na ile ya kwanza ya Jumapili akaifanya ya 7, na mpaka leo watu wanakwenda kanisani siku ya Jumapili ambayo ni ya kwanza, badala ya kwenda kanisani siku ya Jumamosi ambayo ni ya 7. Nataka kutoa ahadi nyingine. Ahadi ya kwanza ni ya 50,000 kwa andiko moja linalosema Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Ahadi ya pili, kama kuna mchungaji, kama kuna bishop, kama kuna mshiriki ambaye amewahi kuona andiko moja katika Biblia linalosema watu waende kanisani siku ya Jumapili na wakamwabudu Mwenyezi Mungu, ninaomba kwamba mpendo ukaweze kuniletea. Na katika andiko hilo kama utalipata, nataka niwe specific sasa hapa, ulilete kutoka kwa Biblia tafsiri ya King James Version, na nitakwambia ni kwa nini ninasema King James Version. Sasa mpendwa, kama kutakuwa na andiko hilo moja linalosema watu waende kanisani siku ya Jumapili, shilingi 100,000 nitakupa. Niko hapa mpaka Jumamosi ijayo, sitakimbia. Ninangojea maandiko mawili, la kusema Yesu kazaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12 na la kusema siku ya Jumapili ni siku ya ibada. Kama maandiko hayo yapo, uniletee mpendwa. Jambo la kwanza, ukileta lile la kusema ya kwamba Jumapili ndio siku ya ibada, mimi nitakuwa wa kwanza kukubatizwa, nitaingia kanisa lako, alafu na laki yako moja nitakupatia. Sikia niwaambie ndugu zangu, ukweli ni lazima usimame. Hatuwezi kuenenda katika uongo. Ninajua kuna wachungaji wengi hapo Baricho wanaonisikia na wanachukua watu na kuwapeleka kanisani Jumapili. Hata wachungaji mnaonisikia, kama sauti hii inafika kwako, na yeyote anayetazama mkanda huu, ikiwa ana stream live ama kama ataangalia baadaye, bado ninakuambia hivi ya kwamba Kama kunalo andiko moja linalosema tuende kumwabudu Mungu Jumapili, ninaomba ulilete, ili kwamba watu wanapokwenda kanisani Jumapili wajue wanatenda Mungu alivyosema. Na kama hakuna, wapendwa, wapeleke watu pale mahali palipo pasawa, pale mahali ambapo kweli inasimama. Wacha tusonge mbele. Baada ya kubadilisha mwanzo wa siku, akabadilisha masaa na akabadilisha na siku ya ibada, akarudia miezi na miaka. Hapa napo kuna tatizo. Katika kitabu cha Danieli sura ya 7 aya 25 sehemu yake ya mwisho inasema maneno haya: nao, yani watakatifu, watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Lugha iliyotumika hapa ya zamani zile, wakati inamaanisha a cycle of a time, ambayo ni mwaka mmoja. Nyakati mbili ni miaka miwili, nusu wakati ni nusu mwaka. Kwa hiyo Danieli hapa kwa ufupi anazungumzia nyakati tatu na nusu ambayo ni miaka mitatu na nusu. Sasa sikia vizuri. Je, nyakati tatu na nusu ambayo ni miaka mitatu na nusu ni sawasawa na miezi mingapi? Twende kitabu cha Ufunuo sura ya 11 aya ya 2. Biblia inasema maneno haya: na behewa iliyo nje ya hekalu uiwache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Kwa hiyo nyakati tatu na nusu ambayo ni miaka mitatu na nusu, hapa Yohana anatuambia ni miezi 42. Aha, mwaka mmoja na miezi 12, miaka mitatu itakuwa 12 mara tatu ambayo itakuwa ni 36, alafu nusu ya mwaka ni miezi 6. Kwa hiyo 36 tukijumlisha na 6 inakuwa 42. Hapo hatuna maswali, na ndiyo maana kitabu cha Ufunuo wa Yohana anatuambia kwamba ni miezi 42. Sasa je, miezi 42 ni sawasawa na siku ngapi? Miezi 42 ni sawasawa na siku ngapi? Twende kitabu cha Ufunuo 12 na aya yake ni ya 6. Biblia inasema hivi: yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Hapa anasema kwa muda wa siku 1260. Sasa nyakati tatu na nusu ambao ni miaka mitatu na nusu ni sawasawa na miezi 42 na ni sawasawa na siku 1260. Wacha tuingie katika darasa la hesabu. Wale walioko kipenda hesabu, sasa tunafanya nyakati tatu na nusu ni sawasawa na miezi 42. Hii ni sawa na kwamba nyakati tatu na nusu ambazo ni sawasawa na miezi 42 pia ni sawasawa na siku 1260. Sasa je, itakuwa mwezi mmoja una siku ngapi? Tunachukua siku 1260 tunagawanyia miezi 42. Fanya hiyo hesabu. 1260 divided by 12, 42, maana ni miaka mitatu na nusu. Je, kila mwezi unakuwa na siku ngapi? Ulianguka hesabu hapa Baricho? Ni ngapi? Siku hizi wanafunzi wanaruhusiwa kufanya hesabu hata na calculator kwa mtihani. Haya, tumia ya simu. 1260 divided by 42. Umepata ngapi? Asante sana, amepata 30. Kwa hiyo mwezi mmoja una siku 30 kamili. Hizi ni hesabu za Biblia mpendwa. Haya si maneno ya pasta, ni maandiko matakatifu. Sasa nataka nikuulize wewe, mwezi wa Januari una siku ngapi? Mwezi wa Januari una siku ngapi? Na mwezi wa Februari una siku ngapi? Mwezi wa Machi una siku ngapi? Hazifanani. Kila mwezi na siku zake tofauti, lakini kwa Mungu kuna consistency. Kutoka mwezi wa kwanza ambao unaitwa mwezi wa Nisan na mwezi wa 12 ambao unaitwa mwezi wa Adar, ni kila mwezi siku 30, hakuna tofauti. Sasa kama mwezi mmoja ni siku 30, je, mwaka mmoja itakuwa ni siku ngapi? Maana mwaka una miezi 12, kwa hiyo itakuwa 30 mara 12. Wale waliopita hesabu hiyo ilikuwa ni ya chemsha bongo. Umepata ngapi? Watu walikuwa wachemshi bongo huku, bongo zililala kidogo.
Tunaendelea. 30 mara 12 inapata ngapi? 360. Bwana akubariki sana. Sasa nataka angalie hapa. Mwaka wa Mungu una siku 360 kamili. Mwaka wa leo una siku ngapi? 365 na robo. Mpaka nikajiuliza, Mungu aliumba robo siku? Kuna mahali umesoma kwa Biblia ukasema ikawa jioni, ikawa saa 6 usiku, robo siku. Kuna mwaka mwingine wanaita leap year, ya kwamba zile robo robo zikiunganishwa zikifika 4 inakuwa siku kamili. Kwa hiyo mwaka huo una siku 366. Huu ndio upotofu ambao watu wamepewa katika elimu dunia. Nataka nikurudishe katika elimu ya mbingu ili ufahamu Mungu anataka ufanyeje. Huyu Bwana alisema ya kwamba nitabadili majira na sheria za Mwenyezi Mungu. Sasa amebadilisha majira na watu wanaishi nyakati ambazo huyu mwanadamu ameziletea mageuzi. Watu wanatembea kwa majira ambayo yamebadilishwa, wanataja masaa kwa makosa, wanahesabu siku kimakosa. Katika hesabu ambazo watu wanazifanya ziko na matatizo mengi, maana wakati umewachanganya. Sasa mpendwa, nataka tuweze kuangalia baada ya kuona amebadilisha mwanzo wa siku, amebadilisha masaa na akabadilisha miezi na miaka, akageukia sheria ya Mungu. Unakumbuka nilikwambia ukileta andiko linalosema Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12 ulilete kutoka kwa Biblia King James. Sasa sababu ni hii, na kabla sijazungumzia sheria zilizobadilishwa, nataka nizungumzie baadhi ya Biblia kidogo, ili kwamba upate kufahamu ni kwa nini ninasema watu watumie King James Version. Katika ulimwengu huu kuna Biblia nyingi sana, Biblia ambazo watu wanazitumia, na wengi kwa sababu ya kuwa hawajazisoma wanadhani ya kwamba hizo Biblia zimebeba ukweli peke yake humo ndani. Sasa nataka nikwambie hivi, kama kuna Biblia inayoweza kusaidia ni Biblia ya King James Version, na nataka nikwambie hiyo hakuna ya Kiswahili, hiyo hakuna ya Kikuyu, hiyo hakuna ya Kikisii, hiyo hakuna ya Kijaluo, hiyo hakuna ya Kimasai, ni ya Kiingereza peke yake. Na katika lugha za mataifa mengine pia wamechapisha katika lugha zao. Lakini nataka utazame hapa, kuna Biblia ambayo inaitwa The New American Standard Version, iko na makosa 909 ndani yake. Kuna Biblia nyingine ambayo inaitwa Revised Standard Version ambayo wanafunzi wanapokwenda shuleni, hasa shule ya upili, wanaambiwa waende na Biblia hiyo, wasibebe nyingine. Hiyo Biblia iko na makosa 788. Na nataka niwaambie wapendwa ya kwamba kwa makosa haya wanafunzi wengi watatoka shuleni wakiwa hawaelewi ni Mungu gani wanayefaa kumwamini. Si hiyo peke yake, kuna tafsiri nyingine ambayo inaitwa The New World Translation. Hiyo iko na makosa 767. Version. New World Translation ile inatumiwa na Jehovah's Witness. Alafu hii New International Version iko na makosa 695. Kuna tafsiri nyingine ya Biblia ambayo inaitwa Good News Bible, na watu wanaipenda maana wanasema ya kwamba iko na Kiingereza rahisi. Tafsiri hiyo iko na shida ya aya 416. Kunayo tafsiri nyingine ya Biblia inaitwa Amplified Bible. Hiyo pia iko na matatizo ya aya 484. Kuna tafsiri nyingine ya Biblia inayoitwa Catholic Douay Bible, iko na shida ya aya 421, na Old Jehovah's Witness Bible ilikuwa na shida ya aya 120. Sasa nataka unisikize kwa makini hapa. Hizi aya zote watu wanapozisoma wengi hawaoni tofauti, kwa sababu ya kuwa hawajasoma King James Version. Na kitu ambacho shetani amekiweka katika mawazo ya watu wanaojua kusoma Kiingereza ni kwamba Kiingereza cha King James Version ni kigumu sana, hakiwezi kueleweka. Nataka nikwambie hicho Kiingereza si kigumu, hicho Kiingereza ni rahisi, maana ni kama Viingereza vingine, kama kuna Viingereza kwa lugha ya Kiswahili. Sasa angalia hapa, kuna tafsiri nyingine ya Biblia ambayo watu wanaipenda sana, inaitwa New King James Version. New King James Version, watu wanaweza dhani ya kwamba ni tafsiri ya King James, lakini inaitwa New. Hapana. Hapa Kenya kuna gazeti linaitwa Daily Nation, kuna gazeti linaitwa The Standard, kuna gazeti linaitwa Taifa Leo.
Kuna gazeti inaitwa The People's Daily. Nataka nikuulize, siku moja uamke na uone kuna gazeti inaitwa New Daily Nation. Inamaanisha nini? Je, watayarishi wa gazeti hilo ni wamoja? Ni tofauti. Je, content ni moja? Ni tofauti. Sasa nataka kuangalia hapa, New King James Version iko na matatizo makubwa wapendwa, ya kwamba katika tafsiri ya Biblia wametoa jina Bwana mara 66, wakaondoa jina Mungu mara 51, wakaondoa neno mbingu mara 50, wakaondoa maneno haya tunasema katika Agano Jipya peke yake, wakatoa maneno 2289. Alafu sasa wakabadilisha the received text, yani vile Mungu alivyoteremsha maandiko kama yalivyo, wakabadilisha kwa tafsiri mara zaidi ya 100,000. Kwa hiyo hii Biblia iko na matatizo mengi sana mpendwa, watu wanaipenda hiyo, na sio hiyo peke yake iliyo na matatizo. Sasa wacha nikuonyeshe ingine. Kunazo Biblia zingine ambazo watu wengi hawazijui, lakini ndugu zetu wa Katoliki wanazifahamu, maana ni Biblia ambazo wanazitumia sana. Kuna Biblia ambayo inaitwa Jerusalem Bible, nyingine inaitwa Common Bible, nyingine inaitwa The Catholic Answer Bible. Katika Biblia hizi wameongeza vitabu 7. Badala ya kuwa Biblia hizo ziwe na vitabu 66, ziko na vitabu 73. Na hizo tafsiri, yani hivyo vitabu vilivyoongezwa vinaitwa Deuterocanonical Books. Na miongoni mwa vitabu hivi 7 kuna kitabu ambacho kinaitwa Judith. Kwanza kuna kitabu kinaitwa Tobith, cha pili kinaitwa Judith, cha tatu kinaitwa Baruch. Jana tulisoma hapa wakasema the first two chapters of Baruch, hicho kitabu kiko ndani ya Biblia yao, ambao katika Biblia za kawaida watu hawakioni. Kuna kitabu kingine kinachoitwa Maccabees, Makabayo kwa lugha ya Kiswahili, na kuna Makabayo wa kwanza na Makabayo wa pili. Alafu kuna kitabu kingine kinaitwa Ecclesiasticus, the Book of Wisdom. Hiki kitabu cha hekima, sijui kama ni kipi, maana kitabu kilichoandikwa na mwenye hekima ndani ya Biblia ni Sulemani, lakini wamekuja na kitabu chao kinaitwa kitabu cha hekima. Alafu kuna kitabu kingine cha saba kinaitwa Ecclesiasticus ama the Book of Sirach. Vitabu hivi saba Wakristo wengine hawana taarifa navyo. Na wacha nikwambie jambo la kufurahisha, licha ya kwamba Wakristo wengine hawana taarifa navyo, hata Mungu hana taarifa navyo. Maana Mungu hakuinspire mtu yeyote aandike vitabu hivi. Kwa hivyo ameviandika katika historia zao wenyewe. Unakumbuka wakati John Michuki alipofariki, alikuwa waziri wa mazingira, na alipofariki mazishi yake yakaongozwa na John Cardinal Njue. Wakati wa kuongoza mazishi hayo walisoma kitabu kinachoitwa The Book of Wisdom, na ninaomba nikuwekee sauti hii ili kwamba usikilize. Baada ya John Cardinal Njue kuomba, akaja msomaji wa somo la kwanza, na first reading hiyo ikatoka ndani ya kitabu The Book of Wisdom chapter 3 verse 1 to 9. Nataka nikuwekee audio clip hiyo uweze kusikiliza maneno. Baada ya kuomba kwake John Cardinal Njue, msomaji wa kwanza anakuja. Sikiliza kwa makini tunaposonga mbele.
O God, whose nature is always to forgive and to show mercy, we humbly implore you for your servant John Michuki, whom you have called to journey to you. And since he hoped and believed in you, grant that he may be led to our true homeland, to delight in its everlasting joys. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever.
First reading, we're reading from the book of Wisdom, chapter 3, verses 1 to 9. The souls of the virtuous are in the hands of God. No torment shall ever touch them.
In the eyes of the unwise, they did appear to die. Their going looked like a disaster. Their leaving us like annihilation. But they are in peace. If they experienced punishment as men see it, their hope was rich with immortality. Slight was their affliction. Great will their blessings be. God has put them to the test and proved them worthy to be with him. He has tested them like gold in a furnace and accepted them as a holocaust. When the time comes for his visitation, they will shine out. As sparks run through the stubble, so will they. They shall judge nations, rule over peoples, and the Lord will be their king forever. Those who trust in him will understand the truth. Those who are faithful will live with him in love, for grace and mercy await those he has chosen. This is the word of the Lord.
Anamaliza kwa kusema this is the word of the Lord. Mungu hakupeana neno hilo. Hakuna maneno ya Mungu yaliyoandikwa ndani ya kitabu kinaitwa The Book of Wisdom. Haya ni maneno yao, wanamsingizia Mungu. Na wapendwa, watu wengi wamezoea kumsingizia Mungu, hata Wakristo. Wakristo wengi wanasema kwamba Yesu alipofufuka alisema twende kanisani Jumapili. Huko ni kusingizia, na kusingizia ni dhambi. Wapendwa, watu wanafaa kubadilika. Wacha tusonge mbele sasa, nikuonyeshe baadhi, na tunaangalia kitabu kimoja peke yake. Siangalia hata vitabu viwili, naangalia kitabu cha Mathayo peke yake, na hatutakiangalia chote. Nikuonyeshe aya zilizobadilishwa na athari ya mabadiliko hayo katika maisha ya Mkristo. Mpendwa, njoo sasa nami kitabu cha Ufunuo 22 aya 18 mpaka 19 nasema hivi: namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki, na mtu yeyote akiondoa neno lolote, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima. Kwa hiyo ukiongeza unazidishiwa mapigo, ukipunguza unapunguziwa sehemu yako katika mti wa uzima. Kwa hiyo maandiko yametuambia usiongeze wala usipunguze. Wacha uonyeshe maandiko yaliyoongezwa na maandiko yaliyopunguzwa, na hata mengine yakafutwa kabisa. Andika nakili chini maandiko haya na ukaangalie Biblia yako kama maandiko haya yanapatikana. Kitabu cha Mathayo 5:44. Hapa nina compare King James Version na tafsiri hizi zote. Hii ni Revised Standard Version, Good News Bible, New International Version, American Standard Version, Contemporary English Version, New World Translation na hizo zingine zote. Nataka nikulinganishie na King James Version. Hili andiko, na mtaniwia radhi, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza na ikibidi nitatafsiri. Inasema hivi katika tafsiri ya King James Version, anasema, "But I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you." Ya kwamba Yesu akasema, nawaambia, wapendeni adui zenu, muwabariki wanaowalaani, muwatendee mema wanaowachukia, na kuwaombea wale wanaowatumia vibaya na kuwatesa. Tafsiri za leo zinasema hivi sasa, "But I say unto you, love your enemies and pray for them that persecute you." Mpendwa, haya maneno yote niliyopiga mstari yamefutwa katika tafsiri za leo, hayapatikani. Nikuulize mpendwa, hata katika Biblia yako ya Kiswahili, je, unasoma vitu vilivyo kamili ama vilivyopungua? Ni Wakristo wangapi ambao wanakaa miguuni pa wachungaji wanaojua hata Biblia wanayesoma labda kuna sehemu ya maandiko ambayo si kamili? Ndugu zangu, watu wanapaswa kuamka na kuwa macho. Andiko lingine nikusomee hapa, kitabu cha Mathayo sura ya 6 aya 13. Hii ni sala ya Bwana ambayo Wakristo wengi wanaisema takriban kila siku. Inasema hivi ndani ya King James Version, aya ile ya mwisho ya sala hiyo, anasema, "And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. Amen." Tafsiri za leo zinasema, "And lead us not into temptation, but deliver us from evil." Ya Kiswahili iko na maneno haya, lakini amewekwa katika mabano ya mraba. Kuna tafsiri zile za sasa waliondoa mabano ya mraba, lakini ndio kaangalie kwa Good News Bible, Haya maneno yote yaliyopiga mstari hayapo. Angalia Revised Standard Version, hayo maneno hayapo. Angalia New International Version, hayo maneno hayapo. Nataka ujiulize, unaposoma Biblia hiyo unaelekea wapi? Si hiyo peke yake, kitabu cha Mathayo sura ya 25 aya ya 13. Sikiza inavyosema ndani ya King James Version. Inasema, watch therefore, for ye know neither the day nor the hour wherein the Son of Man cometh. Ya kwamba mukeshe, kwa maana hamjui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Tafsiri za leo zinasema, watch therefore, for you know neither the day nor the hour of what? Wewe unaambiwa tu kesha, maana hujui siku wala saa ya kitu gani? Inaweza kuwa ya muuzaji wa sukuma, inaweza kuwa ya mtu wa kuchomelea masufuria. Wapendwa, watu wanasomewa vitu ambavyo si kamili na wanavikubali, maana hata wachungaji wenyewe hawatambui ya kwamba wamepotoshwa. Angalia andiko lingine, kitabu cha Mathayo 28:36. Hapa hawakupunguza, waliongeza. Biblia King James Version anasema maneno haya, but of that day and hour knoweth no man, no, not the angels of heaven, but my Father only. Ya kwamba na habari ya siku na saa ile hakuna ajuaye, wala malaika wa mbinguni, ila Baba peke yake. Katika tafsiri za leo wakachomeka maneno mengine hapo ndani. Inasema, but of that day and hour no one knows, not even the angels of heaven, nor the Son, but the Father only. Sasa hii sehemu ya kusema nor the Son haiko, waliongezea. Na ni kwa nini waliongezea? Unajua, kwa kusema ya kwamba Yesu hajui siku atakayokuja, ina maana ya kwamba Yesu si Mungu. Maana Yesu yuko limited kwa information fulani. Kwa hiyo Yesu kama hajui siku atakayokuja, amekuwa Yesu si Mungu. Wapendwa, watu wanaotoa uungu wa Yesu hata ndani ya Biblia. Wacha nikwambie, si hiyo peke yake. Kitabu cha Mathayo 20 aya 22 na 23. Hapa ndio kumeleta shida sasa. Biblia inasema ya kwamba, hii ni King James Version. But Jesus answered and said, ye know not what ye ask. Are ye able to drink of the cup that I shall drink, and to be baptized with the baptism that I am baptized with? They said unto him, we are able. Hivyo ndivyo tafsiri aliyotoa Mungu inavyosema, lakini sikia tafsiri za sasa zinavyosema. But Jesus answered, you do not know what you are asking. Are you able to drink of the cup that I am to drink? They said to him, we are able. Haya maneno yote yanayozungumzia ubatizo yamefutwa. Kwa nini? Kwa nini wayafute? Na sasa Yesu akathibitisha katika aya 23, Yesu akasema hivi sasa. Yesu akasema maneno haya akiwaambia wanafunzi wake, and he said unto them, ye shall drink indeed of my cup, and be baptized with the baptism that I am baptized with. But to sit on my right hand and on my left is not mine to give, but it shall be given to them for whom it is prepared of my Father. Sasa tafsiri za leo hapa zikasema ya kwamba he said to them, you will drink my cup, but to sit at my right hand and at my left is not mine to grant, but it is for those for whom it has been prepared by my Father. Hiyo sehemu ya ubatizo ikaondolewa. Kwa nini? By the way, walidhani ya kwamba Yesu alikuwa anazungumzia ubatizo aliyobatizwa. Yesu alikuwa anazungumzia mateso aliyopitia. Anauliza wanafunzi wake, je, mtaweza kupitia mateso nitakayopitia? Wakasema ndio. Sasa wa jamaa wakakosa kumwelewa Yesu, wakaondoa sehemu hii na wakatoa ubatizo wa kuzamisha watu ndani ya maji mengi. Wanabatiza watoto kwa vikombe na vibakuli. Watoto wakapelekwa kanisani, wanabatizwa kwa vikombe na vibakuli. Angalia hapa, huu ni ubatizo unaendelea ambao watu waliosoma maandiko wanasema wanajua maandiko yanavyosema. Angalia.
That is not only symbolically washing them away because
Hapa sasa, mpendwa, watoto wadogo kama unavyoona pale wanabatizwa kwa kibakuli.
it embodies the life of humanity.
Yesu alizamishwa ndani ya maji mengi, na kwa sababu ametaka kubadilisha kile Yesu alichofanya, wakaanza kubatizwa.
Christianity is the mystery of Christ. Because he is the the
Sasa hawa ni wazee wazima waliosoma, wanasema kwamba walisomea Biblia hawa, na hivi ndivyo watu wengi wanavyodanganywa kwa sababu ya kuwa wamekataa kufuata maandiko ya Bwana, wanafuata vitu visivyoeleweka.
And without that knowledge, we cannot Most of the we
Sasa mtoto mdogo anabatizwa, na jambo la kushangaza ni kwamba
figure life and scripture
wanasema akibatizwa vile inatakasa dhambi zake kabisa. Sasa mtoto anabatizwa, alafu mamake anaambiwa shika hilo jina, maana yule mtoto hajui chochote, ni mtoto mchanga. Mamake anaambiwa shika hilo jina, atakapokuwa mtu mzima huyu umwambie kwamba alibatizwa anaitwa Petro. Mama akifa kabla mtoto hajakuwa mkubwa, ubatizo unaenda na mama. Watu wanabaki hawaelewi. Angalia mtu sasa amekuwa mtu mkubwa, ameambiwa wewe ulibatizwa na ukaitwa Petro, alafu jamani, navuta bangi na kutafuna mogoka ile mbaya. Alafu anaambia wenzake, mtu wangu, acha nikwambie, hata mkitafuna mgoka nilibatizwa bana. Sikia niwaambie ndugu zangu, watu waache kudanganyana katika hii dunia, tusimame katika kweli ya Kristo ili tupate uzima. Hakuna njia ingine ambayo mwanadamu anaweza kuokoka isipokuwa kufuata kweli ya Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kubadilishwa kwa Biblia kumeleta shida ndani ya makanisa leo. Si hiyo peke yake, angalia kitabu cha Mathayo 20:16 inasema maneno haya, so the last shall be last. This is King James Version. So the last shall be first, and the first last. For many be called, but few chosen. Ya kwamba na wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Maana wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa. Oh, tafsiri za leo zinasema so the last will be first and the first last. Hii inamaanisha nini? Katika andiko hili hakuna mtu hata mmoja atakayepotea, wote wataingia mbinguni. Haijalishi utakuja wa kwanza ama wa mwisho. Maandiko hayajafundisha hivyo. Kwa nini tuseme ya kwamba sehemu ya chini inafaa? Kwa sababu ya kuwa hata ingawa Yesu aliwafia watu wote, wale wanaomwamini ndio wana uwezo wa kuokoka. Na wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa. Haiwezekani kwamba kila mtu aokoke. Hata Biblia inatuambia kwamba kuna watu watateketea. Ndugu zangu, watu wamepindua maandiko ya Mungu na yamekuwa kitu kingine tofauti. Si hapo tu, angalia kitabu cha Mathayo 18:11. Inasema hivi, for the Son of Man is come to save that which was lost, ya kwamba mwana wa Adamu alikuja ili kuokoa kile kilichopotea. Hilo andiko nenda ukaangalie kwa tafsiri ya Revised Standard Version, nenda ukaangalie kwa New International Version, nenda ukaangalie kwa Good News Bible. Hilo andiko hakuna, hilo walifuta kabisa, haipatikani pale. Jiulize, andiko la maana kama hili linapofutwa, ni nani ataokoa wanadamu? Watu wanataka kumfanya mwanadamu anayejiita Baba Mtakatifu awe ndiye mwokozi wao. Wanamwacha Yesu Kristo aliyewaumba na kuwafia msalabani. Si hiyo peke yake, kitabu cha Mathayo 17:21, hiyo pia walifuta. Inasema hivi ndani ya King James Version, howbeit this kind goeth not out but by fasting and praying, but by prayer and fasting, ya kwamba namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hilo andiko wamefuta, halipatikani katika tafsiri zao. Aha, wacha tuangalie lingine la mwisho, alafu nikuingize ndani ya amri za Mungu uone jinsi zilivyobadilishwa. Kitabu cha Mathayo 16:18 inasema hivi ndani ya King James Version, and I say also unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Yesu alikuwa anaongea na Petro na akamwambia, nakuambia ya kwamba wewe ni Petro, lakini juu ya mwamba huu nitalijenga hekalu langu, na misingi ya kuzimu haitalishinda. Sasa nataka uangalie hili jambo la maana sana, maana kuna Wakristo wengi ambao wamechanganyikiwa na andiko hili. Kwa sababu gani? Na hapa nitakurifaa ndani ya Good News Bible peke yake. Hizo Biblia zingine hazina shida nayo.
Good News Bible ndio na matatizo na andiko hili. Kwa nini? Sikia mpendwa, Yesu alimwambia wewe ni Petro. By the way, yule bwana tunamjua kwamba ni Petro, hilo jina alipewa na Yesu, maana Petro ni neno la Kiyunani. Yeye alikuwa anaitwa Simeoni Bar-Yona, yani Simeoni mwana wa Yona. Lakini neno Petro ama jina Petros kwa lugha ya Kiyunani inamaanisha jiwe dogo ama changarawe, Petros. Lakini mwamba katika lugha ya Kiyunani, yani mwamba mkubwa, unaitwa Petra. Sasa shika maneno yako makini. Petros ni kajiwe kadogo, Petra ni mwamba, na Yesu Kristo ndiye aliyempatia yule bwana hili jina, na hili jina halikufanyiwa translation, yani halikutafsiriwa, lilifanyiwa kitu ambacho Kiingereza kinaitwa transliteration, yani linatamkwa hali ya kufanana katika lugha zote. Kiingereza ni, yani Kiyunani ni Petros, Kiingereza ni Peter, Kiswahili ni Petro, na lugha zingine linafanana hivyo. Sasa mpendwa, Yesu akamwambia, wewe nakuambia ni changarawe, ni jiwe dogo, lakini katika mwamba huu, yani mimi Yesu Kristo, Yesu ndiye mwamba, anamwambia katika mwamba, yani Yesu Kristo, maana ndiye Petra, atajenga hekalu lake. Jamaa wakafikiria kwamba Petro ndiye mwamba, wakamuua Petro kwanza, wakamzika, alafu juu ya kaburi lake wakajenga kanisa linaitwa St. Peter Basilica. Nitakuonyesha hapa. Alafu sasa wakasema, wakabadilisha andiko hilo ndani ya Good News Bible. Sikia linavyosema, wanasema Yesu alisema maneno haya, I tell you Peter, you are a rock. Yesu hakusema hivi. Lakini watu leo, na ndio maana unaona watoto siku hizi wanalazimishwa waende na Good News Bible shuleni ama Revised Standard Version. Nataka nikwambie, kama tutakuwa hapa ndani ya miaka 20 tunatoa makafiri watupu shuleni, maana wote watakuwa wamechanganyikiwa, wamesoma Biblia ambazo zimewapotosha. Mungu atusaidie watu wa Baricho kwamba tumgeukie Bwana katika kweli na haki. Sasa mpendwa, baada ya kubadilisha maandiko haya wakaigeuza sheria ya Mungu, na nataka nitangulie kwa kusema hivi, ipo sheria ya Mungu ndani ya Biblia na kuna vitabu vingine. Kama kuna mtu yote ambaye amekuwa Mkatoliki hapa atakuwa shahidi mwaminifu, na kama ninasema uongo atasimama aseme hapa kwamba ninadanganya. Nataka nikupatie aina fulani ya vitabu kwamba ukaweze kusoma na uthibitisha haya ninayokuambia. Nitalinganisha leo hapa Biblia na kitabu kimoja kinaitwa Hii Ndiyo Imani Yetu, yaani imani ya ndugu zetu wa Katoliki, si imani yetu sisi tunahubiri, imani yao. Kimeandikwa na Bishop John Njenga aliyekuwa wa diocese ya pale Mombasa. Kama uko na katekisimu yoyote ya Catholic, nenda mahali palipoandikwa amri 10. Kama uko na Bibliotheca Catechism, fungua ukurasa wa 74. Kama uko na kitabu kinaitwa Misale ya Waumini, nenda kule nyuma, kuna mahali palipoandikwa amri za Mungu. Nitakusomea amri za Mungu ndani ya Biblia na amri za Mungu ndani ya katekisimu, na uweze kuangalia tofauti, maana maandiko yalisema huyu Bwana atabadili sheria za Mungu. Je, kweli alibadilisha ama hakubadilisha? Njoo nami sasa. Kuna sheria ya Mungu ambayo ni sheria ya kifalme na kuna sheria ya wanadamu ambao wamegeuza sheria ya Mungu na kuifanya kuwa yao. Sasa angalia hapa katika kitabu cha Kutoka ndicho tutakachokisoma kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 17, ingawaje amri ya kwanza inaanza aya 3. Amri ya kwanza katika Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akanena maneno haya yote akisema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu akakataza ibada za miungu mingine. Katika kitabu hiki cha Hii Ndiyo Imani Yetu, amri yayo ya kwanza inasema, ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu wengine. Hiyo sina shida nayo, kwa sababu ya kuwa content ni moja, idea ni moja. Mungu amekataza usiwe na miungu mingine, na pia amesema usiwe na miungu mingine. Amri ya pili ya Biblia inasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata wa kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo ndiyo amri ya pili ya Biblia, ya kwamba tusichonge sanamu. Amri yao ya pili inasema ya kwamba usilitaje bure jina la Mungu wako. Kwa hivyo amri ya kukataza sanamu walifuta wakaondoa. Na wapendwa, hapa ndio kuna shida. Wacha tusonge, maana za Mungu ni 10. Je, zao zitakuwa 9 ama zitafika 10? Twende mbele. Katika amri ya tatu Biblia inasema hivi, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitaja jina lake bure. Kwa hivyo anayelitaja jina la Mungu bure atahesabiwa hatia. Aha, amri yao ya tatu nasema shika kitakatifu siku ya Mungu. Kidude gani? Ni kidude gani hiki kinashikwa kilicho kitakatifu? Ni kijiko ama ni kiatu ama ni kikapu? Watu wanafanya sheria ya Mungu isiwe na uzito. Twende amri ya nne ya Biblia inavyosema. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato utakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi na bahari, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu alitakasa hiyo siku ya Sabato. Amri yao ya nne inasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Kwa sababu amri ya pili ilifutwa, inabidi kila moja isukumwe juu. Tuende mbele. Amri ya tano ya Biblia inasema ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri yao ya tano inasema usiue. Amri ya sita ya Biblia inasema usiue. Amri yao ya sita inasema usizini. Amri ya saba ya Biblia inasema usizini. Yao ya saba inasema usiibe. Amri ya nane ya Biblia inasema usiibe. Yao ya nane inasema usiseme uongo. Amri ya tisa ya Biblia inasema kwamba usimshuhudie jirani yako uongo. Amri yao ya tisa inasema ya kwamba usitamani mwanamke asiye mke wako. Sasa hii ni amri ya 10, wamekata kipande, wanafikiri ni papa huyu. Watu wanafanya vitu vya ajabu. Amri ya 10 wanaikata nusu. Mungu aliandika 10, wakampokonya moja. Sasa ili zifike 10, wakachukua 10 wakaikata nusu, wakaifanya 9. Twende amri ya 10, sikie maneno yanavyosema hapa. Biblia inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, usitamani mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Yaani kwa ufupi, Mungu ameandika amri moja ya 10 ya kusema usitamani. Sasa amri yao ya 9 imesema usitamani mwanamke asiye mke wako. Ya 10 inasemaje? Ya 10 inasema usitamani mali ya mtu mwingine. Mungu hakuandika amri mbili za kusema usitamani. Ndugu zangu, watu watakubali uongo mpaka lini? Sasa sikia nikwambie, leo nitazungumzia amri mbili peke yake. Na hapa nataka unisikilize na kunifuata kwa makini, maana kuna mambo mengi yanatendwa siku ya leo ndani ya makanisa kwa sababu ya kuwa watu hawaelewi. Angalia hapa, baada ya mwanadamu kuiharibu sheria ya Mungu na kuiondoa akaifanya isiwe na maana tena, nataka nizungumzie amri ya pili sasa. Amri ya tatu na ya pili. Wacha nianze ya tatu alafu nirudi ya pili, kwa sababu ya kuwa hapo kuna uzito zaidi. Anasema hivi Musa akiandikiwa maneno haya na Mwenyezi Mungu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Yaani Mungu atakuhesabia hatia ukilitaja jina lake bure. Angalieni leo wapendwa, jinsi ambavyo watu wamelidharau jina la Mungu. Na unajua ni kwa nini watu wanafikia mahali pa kulidharau jina la Mungu? Hata wachungaji wameruhusu jina la Mungu liweze kudharauliwa. Watu wanaapa tu kama kawaida. Haki ya Mungu nakwambia nako. Haki ya Mungu tena. Haki ya Mungu yule jamani nimemwona pita pale, haki ya Mungu. Yaani kama alipita hapo. Kwa nini tu siseme kwamba alipita hapa? Nakwambia mtu wangu, haki ya Mungu baba, ule mgoka uko sawa, haki ya Mungu.
Watu wasiape ovyo ovyo kwa jina la Bwana. Sasa kuna watu wengine waliotembea hii dunia wakaona watu wanatunga nyimbo wakiimba, nao wakarudi waje watunge nyimbo ili kwamba waweze kuimba. Sasa si utunge wimbo wa maana? Mtu anatunga wimbo hauna neno lingine, ni jina la Mungu peke yake. Mmewahi kusikia wimbo ukiimbwa? Maana watu walikanyaga sheria ya Mungu wakaitupilia mbali, na kwa sababu hiyo wanafanya vitu vyao visivyokuwa na mwelekeo. Umesikia huu wimbo mahali ukiimbwa? Yawe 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 yawe. Ndani ya makanisa watu wamekaa, pasta anangoja kuhubiri, ameita kwaya mbele iende ikaimbe ili ahubiri. Sasa watu wako pale na wamechanganyikiwa mno, wamechanganyikiwa sana. Watu wanaenda hapo mbele na wanaanza yawe yawe yawe, wanaita ndombolo ya Yesu. Nikuulize, Yesu alicheza ndombolo wapi? Wacha niwaambie wapendwa, mimi ninayesimama hapa, kabla niweze kuingia katika imani hii nilikuwa nikicheza ndombolo, na nataka niwaambie nilicheza ya Aurlus Mabele, nikacheza ya Alain Konku, nikacheza General Defao, nikacheza Wenge Musica, nikacheza Koffi Olomide, nimecheza hizo zote. Na nataka nikwambie mpendo ya kwamba nimeona leo Wakristo wakichukua lingala ya dunia na kuleta ndani ya kanisa. Wanakatika, wanasema ya kwamba, na mtu akitoka pale anasema nasikia nimebarikiwa. Umebarikiwa vipi? Mtu anabarikiwa kwa kurukaruka? Angalia hapa, watu wanang'ang'ana pale. Unajua kama wangekuwa wameweka mkutano hapa, nyinyi mngeshangaa, kungekuwa kuna tifuka vumbi hapa. Watu hapo wanashangaa, hawa watu kwani hawaendi wakarukaruka? Watu watakuja hapa watacheza na kuruka, bendera yake Yesu. Sasa hivi kitambaa cha makamasi ndio bendera ya Yesu. Watu wanarusha handkerchief juu, wanasema ni bendera ya Yesu. Yesu amedhalilishwa kiasi gani? Angalia hawa jamaa, hawa akina mama wanamchezea Yesu. Yaani wote wamefundishwa na ile style ambayo wanacheza Wazaire ndio wanayocheza leo ndani ya kanisa. Maana wanasema kwamba wanasikia kuguswa, wanasikia kubarikiwa. Angalia huyu kijana, wanasema ni vijana na Yesu. Ndio maana siku ya leo ndani katika vituo vyote vya televisheni unasikia huko kuzijui kuna DJ nani, mpaka ndani ya makanisa kuna ma DJ sasa. Angalia huyu jamaa, hana tofauti na Koffi Olomide. Alafu eti anacheza wimbo wa Mungu ndani ya kanisa. Inasikitisha wapendwa. Angalia hawa hapa jinsi walivyosimama. Sasa wacha huu wimbo tubadilishe. Fikiria wewe unaitwa Mwangi na umezaa watoto 10. Kwa sababu ya kuwa Mungu ni baba yetu na tunampenda na tunamwimbia, watoto wako 10 waje sasa na wanasema wanakuimbia, maana wewe Mwangi uliwazaa na ukawalea vizuri, na watoto wako waje pale waanze Mwangi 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 Mwangi. Wewe Mwangi utafanyaje? Wewe kama Mwangi utafanyaje? Unachukua kiboko na kunyoosha watoto. Nataka niwaambie wapendwa, kama babako unapokwenda kwake huwezi kumwita kwa jina lake, hata kama anaitwa Charo, unaenda kwa heshima unamwambia baba, nilikuwa nahitaji jambo fulani. Huwezi uenda ukamwambia Charo, nilikuwa nataka pesa za kalamu. Ni lazima kuwe na heshima. Inakuwaje leo wachungaji ndani ya kanisa wamefanya jina la Mungu linadharauliwa kwa sababu ya kusema ya kwamba anamwimbia Mungu? Nataka sasa nikuonyeshe baadhi ya nyimbo ambazo waimbaji wameimba na ujue kweli kuna shida leo ndani ya makanisa. Sasa niambie, mbinguni watu wakirusha mateke hayo, Mungu atawapa mateke mangapi? Kama kila mtu alienda mbinguni anarusha mateke, hiyo mbingu itakuwa na taabu. Wakristo, kwa nini tusiwaambie watu kweli? Angalia, alafu hii ingine sasa inayokuja ni wimbo ambao watu wengi wanaupenda sana, na ukicheza wanasema kwamba nasikia nimebarikiwa. Nataka uangalie huu wimbo, unasema ukitaka Mungu akubariki lazima ufanye nini? Ha? Kiatu ukifanyeje? Ukivue. Angalia huyo mwanamke amesema kiatu kivuliwe, anavyofanya macho yake.
Alivyofanya macho. Yaani sasa, na nataka kuangalia kwa makini sana, maana vitu vinavyofanywa ni vya mzaha. Kuna mambo yanatendeka wapendwa, wasichana wadogo ndani ya kanisa wanafundishwa uzinzi na watu hawaelewi. Angalia hii, hebu niambie wanachezaji hawa, hiyo dancing style wapendwa, hivi ndivyo watu wanavyochezea Mungu leo hii ndani ya kanisa. Wewe hata unaweza enda kwa babako ucheze vile. Ndugu zangu, Yesu anadhalilishwa. Angalia hao. Hao watasoma Biblia saa ngapi? Maana lazima wakienda kanisani wa practice vile watakavyocheza siku ya Jumapili. No time to read the Bible. Na ndio maana watu wanapotea kwa kutokuwa na maarifa. Angalia hawa. Wewe hata kama mtu ni timamu ndani ya kanisa, for sure. Watu wakianza kurukana rukana hivi, alafu fikiria kuna vitu vingine wapendwa vinasikitisha. Yaani watu wakianza kurukana rukana hivi ndani ya kanisa, wamama na wazee, kutakuwaje? Hiyo kanisa itakuwaje? Kwa nini watu wasiweze kuelewa kwamba Mungu anahitaji heshima yake? Hata watoto wadogo, angalia hawa watoto. Hii ni ile kitu inaitwa gymnastic. Ni drama hii inafanywa kwa sababu ya kuwa watu hawaelewi. Angalia, ukicheza mara tatu na shona trouser nyingine, maana kwa makalio kutakuwa hakuna kitu. Hali hii itakuwa ngumu, itakuwa mbaya. Na Wakristo wengi wanasema hiyo ndiyo tunayopenda. Hapana, ni lazima mpendwa uelewe nini kinachoendelea pale. Haya ni mapenzi ama ni kurudia Mungu? Sasa nataka ufikirie mwanamume ambaye haendi kanisani alafu aone mke wake kwa kwaya na anacheza na mwanamume mwingine hivi, itakuwaje? Unajua, ninajua kuna wachungaji wanasikitika, wanahuzunika sana, wamekasirika kwa sababu ya kinachokisema, lakini sitajali kusema ukweli. Watu wanahitaji kuokolewa. Tuache kuwafunga watu ndani ya makanisa na kuwadanganya, tukiwaandaa kwa jehanamu. Tuwaambie watu ukweli wapate uzima wa milele. Haleluya! Angalia hapa mpendwa,
Ubora, toboa.
Wenge Musica. Kule Zaire kuna kundi cha waimbaji wanaitwa Wenge Musica, kwa sababu ya kuwa wengi wao walikuwa ni askari jeshi, wakaamua kuimba na sare zao za jeshi. Sasa Rose Muhando akaenda akachukua hiyo akaleta ndani ya kanisa. Leo watu wanakatika wakisema ndio wenyewe. Ngoja nikwambie mpendwa, unajua ni kwa nini watu wanafanya hivi? Kuna andiko moja ambalo watu wamekuwa wakiambiwa na wachungaji na hawajasomewa. Wanaambiwa kwamba Daudi alicheza mpaka nguo zikavuka. Unajua, sijasoma sana, lakini tangu nilipoanza kusoma Biblia, tangu kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, sijaona mahali panasema Daudi alicheza nguo zikavuka. Ni nani aliyevua nguo? Na alikuwa hachezi. Sikia, maandiko yatatuambia ni nani aliyevua nguo zake. Kitabu cha Samueli, Samueli wa pili 6:20 inasema hivi: Kile alichokifanya Daudi ni kitu gani? Sikiza. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake. Na Mikali, Mikali ni mke wake Daudi ambaye alikuwa ni mtoto wa Sauli. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli amekuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu mabaradhuli. Alijifunua. Sasa wacha nikueleze kujifunua ni kufanya nini. Wafalme wa zamani walikuwa na mavazi mawili, walikuwa na vazi la ndani na vazi la nje. Na ndio maana unaposoma Biblia, Yesu alipokuwa akiwatawadha wanafunzi wake ili wale meza ya Bwana, Biblia inasema ya kwamba akatoa vazi lake la juu, akabaki na vazi la ndani, akachukua kitambaa akakiweka kiunoni. Maana yake ni kwamba Yesu alikuwa na mavazi mawili, la nje na la ndani, kama vile mtu anavyoweza kuvaa suti, anavaa shati na anavaa koti juu yake. Daudi alikuwa na mavazi mawili. Katika kucheza kwa furaha ya kwamba sanduku la agano limerudi, Daudi akatoa vazi la nje, ambayo si kawaida ya mfalme kutoa vazi mbele ya watu wanaowatawala. Na ndiyo Biblia inasema ya kwamba alijifunua mwili wake. Ni wapi alicheza nguo zikaanguka? Na ni nani sasa aliyevua nguo? Twende katika kitabu cha Samueli wa kwanza 19:24. Sikia, naye akavua nguo zake, hazikuanguka na alikuwa haimbi. Akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa wana wa manabii? Kwa hiyo Sauli ndiye alivua nguo, alikuwa anatabiri, alikuwa hachezi. Sasa wapendwa, hawa wachungaji wanaosema ya kwamba Daudi alicheza mpaka nguo zikavuka, walitoa andiko hilo wapi? Ngoja wewe, mimi kitu nachojua ni kwamba wale watu waliokuwa wakiishi kule Israeli walikuwa wanavaa nguo ndefu kama vile Waislamu leo wanavyovaa makanzu. Ninajua hawa Waislamu kuna wakati nafika wanacheza ngoma moja inaitwa zamoni, na wanapokuwa wakicheza wanapiga ngoma na kucheza. Nataka niulize, kuna siku mliona Waislamu wamecheza mpaka makanzu yakaanguka? Wewe kama tena pasta ndani ya kanisa amevaa shati amefunga vifungo, amevaa suruali akafunga belt, amevaa koti, alafu anaambia watu wanaweza kucheza nguo zikaanguka. Zitaangukaje? Vifungo vitakatika ama kutakuwaje? Mbona watu wadanganywe rahisi hivi na wazame katika dhambi? Sikia nikwambie mpendwa, hii desturi ya kucheza wakati watu wanaabudu, huku kucheza na kuabudu kulianza wapi? Ni nani aliyekuja na desturi ya kucheza na kuabudu? Sikia katika kitabu cha Kutoka sura 32 aya kwanza mpaka 7. Wana wa Israeli wametoka Misri wanaenda Kanaani. Walipofika njiani, Musa akapanda mlimani. Alipokawia huko siku 40 wakafanya kitu. Biblia inasema hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu. Sasa watengezewe miungu mingine, wameachana na Mungu wa mbinguni. Kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio yenu ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mukaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akatengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama ya kuyeyushwa. Wakatengeneza sanamu. Sasa si Mungu wa mbinguni tena hapa, sikiliza maandiko yanasema, nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoka katika nchi ya Misri. Sasa sikiza shida iliyoko hapa. Baada ya kutengeneza ndama na wamemwacha Mungu wa mbinguni, wakaidedicate hiyo ndama kwa Mungu. Sikiza hapa, Biblia inasema naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Yaani Bwana anatukuzwa kwa ndama ya ng'ombe? Hapana. Sikia sasa, Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wafanye nini? Wacheze. Walikuwa wanachezea nani? Wanachezea ndama, si Mungu. Wale wote wanarukaruka na kucheza ndani ya makanisa hawachezei Mungu wa mbinguni. Sikia, Bwana akamwambia Musa, haya shuka. Kwa nini? Kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Watu wanapocheza wanajiharibu nafsi zao. Sikia Danieli, kitabu cha Danieli 3 fungu la 4 mpaka la 7. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisemaje? Akisema, enyi watu wa Babeli, enyi watu wa kabila zote na taifa zote na lugha, mumeambiwa hivi, wakati mtakaposikia sauti ya panga na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Ngoma zinapigwa, alafu watu wasujudie nini? Sanamu. Sikia iliyofanyika. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa yote na lugha zote wakaanguka wakaiabudu ile sanamu. Waliabudu sanamu baada ya kufanya nini? Ya kupigiwa ngoma wakacheza. Mpendwa, nataka tuangalie hapa. Nimekwambia hii wanayocheza ndani ya kanisa ni Lingala. Nataka nikuwekee Lingala ya Waisraeli. Si Waisraeli, sorry. Wa Zaire. Nataka nikuwekee Lingala ya Wazaire, usikilize Wazaire, uangalie Wazaire wanavyocheza, alafu tuweke Wakristo hapo uone vile watakavyocheza. Angalia hiyo sasa. Hawa sasa ni Wazaire wenyewe hawa, angalia vizuri, na Wakristo wanakuja hapo mbele. Hawa sasa ni Wakristo hawa. Wimbo ni huo huo, sikiliza. Hakuna tofauti mpendwa, vile Wazaire walivyocheza, Wakristo wanacheza kama hivi. Hebu angalia huu wimbo hapa na usikilize kwa makini wimbo huu unapoimbwa. Wow, haleluya! Hawa wanaimba wakiwa wametulia, hakuna wacha tuwawekee ndombolo kama watacheza. Hawa watu wamesimama, hawana habari kunaendelea nini.
Ni lazima kuwe na tofauti kati ya waimbaji wanaomwimbia Mungu na wanaoimbia dunia. Kama Wakristo watacheza sawasawa na watu wa dunia, wapendwa, Ukristo uko na tofauti gani? Yesu Kristo atusaidie ndugu zangu, watu wapate kuelewa. Wacha tusonge mbele, maana bado kuna sehemu kubwa ya kuendelea na singetaka kuacha somo hili katikati. Kuna watu wengine wanaomba maombi ambayo ni potofu. Angalia hapa. Nataka uelewe vizuri mpendwa, kama utakuwa na swali utauliza tu. Wacha nimalize somo hili na niko hapa, siondoki. Sasa nataka angalia hapa kwa makini. Kuna mtu mwingine nimeona akiimba wimbo, na anaimba wimbo anasema nimependwa na fundi wa mbao, nimependwa na fundi, yani Yesu ni fundi wa mbao. Amependwa na fundi wa mbao. Mungu atusaidie. Kuna watu wanadai ya kwamba wanajua kuomba, na katika kuomba kwao hawaombi kaeleweka. Mtu anaomba tu maneno haya: Baba Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Shalom, Mungu wa ajabu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Amesemaje? Ameomba kitu gani? Wewe uende kwa babako naambie charo wakitao wakatoe. Hiyo ni kusema nini? Hakuna kitu unachoongea. Ni lazima watu waende kwa heshima. Ni lazima watu wakiomba wajue wanaomba kitu gani. Wacha tuangalie amri ya pili mpendwa. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 111 aya yake ya 9, maandiko yanasema maneno haya: amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake ni takatifu na la kuogopwa. Haleluya! Jina la Mungu mtakatifu na kufanya nini? La kuogopwa, si la kuchezewa. Na napenda inavyoandikwa kwa lugha ya Kiingereza, maana Kiingereza King James kinasema ya kwamba he sent redemption unto his people, he hath commanded his covenant forever, holy and reverend is his name. Unaweza kusikia mtu hapa anaitwa Reverend Kalu, Reverend Karisa, Reverend. Hapana, wewe huwezi kuwa Reverend mpendwa. Reverend ni jina la Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanadanganywa eti huyu anaitwa Reverend Kahindi. Eh? Amri ya pili inasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga. Haya si maneno aliyoongea Musa. Haya ni maneno ambayo Mungu aliandika kwa chanda chake mwenyewe. Sasa mara nyingi tunapokuwa tukifundisha somo hili, watu wanasema oh, munaingilia wengine katika makanisa yao. Hapana, nataka uelewe maandiko yanavyotaka na watu ambavyo wamechagua kwenda kinyume na Mungu anavyotaka. Kwa sababu gani? Mungu amesema tusichonge sanamu, na akasema isiwe ya mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Kule kuna jua, kuna mwezi, kuna nyota, wala kilicho chini duniani hapa kuna wanyama, kuna wanadamu na kuna miti, wala kilicho majini chini ya dunia kule kuna miamba na kuna samaki. Akasema tusivisujudie wala kuvitumikia. Lakini leo watu wamekataa kweli ya Mungu na wameamua sasa watachonga sanamu. Maana hicho ndio kitu wanachofanya. Wakachonga sanamu za mitume, wakasema huyu ni Petro, huyu ni Paulo, huyu ni Filipo, huyu ni Yohana, huyu ni Tomaso, wakaweka ndani ya kanisa, lakini hawakuchonga Yuda Iskarioti. Wakarudi wakaona haitoshi, wakachonga Yesu, wakaweka ndani ya kanisa. Wakaenda wakachonga mwanamke akisema ni Mariamu, wakaweka ndani ya kanisa. Sasa wakakaa wanasujudu sanamu zikiwa ndani ya kanisa, kitu ambacho Mungu alisema waziwazi watu wasifanye. Wakaona hata hiyo haitoshi, wakachonga kengine kwa kamsalaba kadogo kako na mkufu wa shanga 52, inaitwa rosari. Mtu anatembea naye amevaa kifuani mchana kutwa. Ukimuuliza hii ni nini? Hii ni Yesu wangu, huyu ninampenda na ndio maana huwa anatembea pamoja naye. Wacha atembee mchana mzima, alafu ifike jioni anakula sima anashiba, alafu anamvua Yesu anamweka mezani. Yeye kwanza anaingia ndani ya neti asiliwe na mbu, alafu anajifunika blanketi usiku mzima. Maskini Yesu analiwa na mbu peke yake, hakuwekewa neti kwenye meza. Yesu anateseka na baridi, hajawekewa blanketi mpaka asubuhi ndio ichukuliwe ivaliwe. Ni Yesu gani anafaa mchana na usiku afai? Ashindwe katika jina la Yesu wa mbinguni. Mbona watu wadanganywe na wakubali? Siku moja nikiwa maeneo ya Githurai kule Nairobi nikifanya mkutano wa Injili, asubuhi nikawa narauka mjini kwenda kuchukua mgeni, na nikapanda na mama mwingine.
Tulipokuwa tukienda, akatoa rosari yake kwenye kibeti na akaanza kuomba akishika zile shanga. Akaomba akiendelea, akaomba mpaka alipomaliza, akakunja kunja, akatia ndani ya kibeti. Nikashangaa, kumbe Yesu anaweza toshea ndani ya handbag. Sasa ajali ikitokea na Yesu yuko kwa handbag, mpaka zipu ifunguliwe ndio okoe. Ndugu zangu, watu wanafaa kuelewa. Sasa kuna watu ambao wanadhani ya kwamba tukisema ni maneno yetu. Nataka leo nikuchukue mpaka kanisa kubwa la Katoliki ulimwenguni, nikuingize ndani uweze kuangalia, ujionee mwenyewe, na wewe utathibitisha si maneno ya pasta, huu ni ukweli jinsi ulivyo, wapendwa. Hili ndio kanisa tulivyolipiga picha wakati wa usiku. It's a magnificent building, yani jengo la kifahari sana. Alafu sasa unapotazama hapa ni ceiling ya lile jengo kule juu. Ungejua kile kilichowambwa pale kwenye ceiling, hata haungeingia hapo kwa ibada. Hiyo ni topic ya siku nyingine. Alafu sasa huku ni nje, kuna ile kuta, ule ukuta wa zamani ambao ulitengenezwa watu na wakawambwa hapo kwenye ukuta, na hawa watu jinsi walivyowekwa, kuna watu hapa najua ni vijana wana simu ambazo zina uwezo wa kuingia kwenye mtandao. Nataka nikupatie kibarua cha kufanya sasa. Utaingia kwa mtandao na Google signs ambazo zinatumiwa na secret societies. Secret societies ni kama Jesuits, Illuminati, Freemasonry, wanaitwa the Knights of Templars, the Knights of Malta, Apostles Club na hizo zingine zote. Uangalie, hawa ni watu wanaotumia lugha za ishara, na mojawapo ya lugha ya ishara ni kuinua vidole viwili juu, aidha viwili vya kufuatana, ama waweke saini hii ambayo kwa lugha yao ya kishetani inaitwa mano konuto. Maana yake ni kwamba utakatifu, yani utatu mtakatifu uko chini ya Lucifer ambaye ni shetani. Na katika sanamu hizi, kila sanamu unayoangalia imenyanyua vidole viwili mbele. Walikuwa wanajua nini wanachokifanya, na nitakuonyesha hata sanamu ndani ya kanisa hilo ambapo ilipotengenezwa, aliyetengeneza sina mashaka alikuwa ni Freemason, kwa sababu aliweka hiyo symbol wazi watu wajionee. Nataka tusonge mbele sasa uweze kuangalia hapa, na nitasonga kwa kasi kama unavyoona vidole viwili pale vinakaa vimeinuliwa. Tusonge pale mbele. Hizi ni sanamu za mabishopu ambao wamewambwa pale. Nataka tuweze kuingia ndani, lakini kabla tujaingia ndani, nataka angalie picha hii. Iko juu ya roof moja pale, na watu wengi wakiangalia wanaona labda ni kitu cha kawaida. Nataka tuachane na wale farasi ambao wanavuta ile chariot. Wacha nizoom huyu mwanamke nimlete karibu ili uweze kuona ni kitu gani kinachoendelea pale. Katika mkono wake wa kuume ameshika ball, alafu juu kumesimama kama mwanamke hapo, ya kwamba aliyesimama pale juu ni Maria ambaye is queen of the world. Alafu hiyo ball ina signify the sun god. Alafu hapa juu ameshikilia fimbo iko na eagle. Eagle ni symbol ya Freemason. Alafu sasa chini yake kumeandikwa IHS. Sasa unapouliza hii IHS maana yake ni nini? Wanasema ni in his service. But the question is, who is that person ambaye wanamserve? Lakini maana ya IHS ni utatu wa kikafiri uliokuwa unaabudiwa Misri. I, Isis, H, Horus, S ni Seth. Kwa hivyo miungu mitatu ya makafiri wa Misri ndiyo ambayo imechukuliwa na kuingizwa ndani ya kanisa. Sasa wacha tuingie ndani ya kanisa. Hapo tuko ndani. Haya si maneno yangu sasa, wewe ukajionee mwenyewe na uamue kama utamfuata Mungu ama utafuata wanadamu. Nataka uweze kuangalia kwa makini. Hiyo si picha moja, nimezipiga nyingi mno, na ujiangalilie hapa tukiwa ndani ya kanisa. Na Mungu amesema kwamba tusiabudu sanamu, na sanamu zikiwa zimewambwa pale na kubandikwa, inatuonyesha nini? Nataka sasa uweze kuangalia hii vizuri. Huyo mwanamke kando yake kuna wengine wamemzunguka, alafu kila mmoja aliyezunguka huku kando ana kitu kama kofia ya yellow. Watu wengi wanaweza dhani kwamba labda ni taji. Ile kofia ya yellow ina signify the sun god, maana pale wanaabudu jua, hawaabudu Mungu wa mbinguni. Alafu mwanamke huyu aliye katikati, chini ya miguu yake amekanyaga nyoka. Nataka nikuulize sasa, ni nani aliyekanyaga nyoka kichwa? Ni Yesu ama ni Mariamu? Bwana Yesu asifiwe. Na wauliza watu wa Baricho aliyekanyaga nyoka kichwa. Biblia inasema kwamba atakayemponda nyoka kichwa ni nani? Yesu Kristo, ambaye kwa kifo chake msalabani aliondoa uwezo wa shetani juu ya wale wanaomwamini. Sasa angalia leo imebadilishwa, si Yesu tena, ni Maria. Aha, wacha tusonge mbele. Tazama hapa, yuko mama na mtoto wake amevaa kofia. Ni wangapi wanakumbuka wakisoma Yesu alivaa kofia ya aina ile? This is the sun god. Wacha tusonge mbele. Kunayo hii hapa inaonyesha iko wazi, iko nyingine pale inaonyesha vizuri, iko nyingine hapa. Sasa hii sanamu ndio nataka kuangalia kwa makini. Hii sanamu imetengenezwa kwa pure silver, lakini angalia vile vidole viwili kule juu vikoje. Yesu alipokufa aliweka vidole hivi. Nataka wapendwa mjue ya kwamba shetani anafanya kazi na watu wanaojiita kuwa Wakristo. Yesu alipokufa hakuinua vidole viwili hivyo. Kwa nini huyu ameinua wao? Alafu huyu Yesu wao analikofia pale msalabani. Ni wangapi walisoma kwamba Yesu aliposulubiwa alivaa kofia? Ndugu zangu, watu mbona wamedanganywa? Hii ni ishara ya Mungu jua, na watu hawaelewi. Wacha tusonge mpendwa, maana zipo nyingi mno, ili kwamba uweze kujionea na kuelewa jinsi mambo yalivyo. Itakapofikia ile ambayo nahitaji kuelezea, nitakuelezea kiasi. Hii hapa, Mariamu amembeba Yesu baada ya Yesu kufa. Sikiliza kwa makini, eh? Kwa sababu ya kuwa watu wamedanganywa mpaka wamewekewa wazi ya kwa Mariamu alitokea wapi? Inakuwaje leo watu wanakubali? Maana wameona vitu na wanavisujudia. Wacha nikwambie, siku moja nienda kufanya crusade mahali panaitwa Ena kule Embu. Ukitoka Ena unaenda hapo mbele kuna kona inaenda Ishiara.
Niliona ni kama alitoa hizo chanja.
Na nilipokuwa pale tulikuwa tunaishi kwa mzee mmoja aliyekuwa ni Mkatoliki.
Nani?
Na siku ya Jumapili akasema naenda kanisani, nikamwambia mzee nitakupeleka. Akasema twende.
Nikuishi.
Tukaenda. Tulipofika pale inaitwa Ntagaia Catholic Church. Tulipokuwa njiani nikaona jamaa wanaenda wakivuta sigara, nikakuwa naenda shughuli zao. Mara tulipoingia kanisani nao wakaingia ndani ya kanisa, nikashindwa watu wanakuja kanisani wakivuta sigara. Kumbe hata kwa compound ya kanisa kumewekwa mahali kwa kuweka filter za sigara. Tukaingia ndani ya kanisa, misa ikaendelea. Na sasa mimi nilikuwa nimekaa safu ya katikati, wengine wako safu ya mkono wa kuume na wengine wako safu ya mkono wa kushoto. Ikafika wakati wa kuchukua sakramenti, nikamuuliza mzee, utakula sakramenti? Akasema ndio nitakula. Nikamwambia twende nikupeleke ukikula nione. Tukatembea. Wacha niwaambie ndugu zangu, tulipofika pale mbele kuna kisanamu kikubwa kimesimamishwa, alafu na priest naye amesimama hapa kando. Kwa hiyo kwanza unafika unasujudia ile sanamu, alafu unakuja unalambishwa kale kitu, unaenda ukikula. Sikia niwaambie wapendwa, watu wamedanganywa vibaya sana. Angalia hapa, hizi sanamu ziko nyingi sana, na nataka uweze kuona hii sanamu. Hizi pillars hapa zimetengenezwa kama mwendo wa nyoka, zinaitwa serpentine pillars. Hilo ni somo ambalo nikianza kuelezea zinamaanisha nini itachukua siku mbili. Wacha tusonge mbele, maana leo tunaangalia sanamu. Sanamu nyingine ambayo watu wamekuwa wakiona ni sanamu hii inayoitwa the bent crucifix. Hapo unaiona ikiwa imebebwa, inaonekana vizuri sana. Hapa pia unaiona ikiwa Benedikto wa 16 ameshika, John Paul wa pili ameshika. Sanamu hii ikiinuliwa, watu wanashangilia, wanadhani ni kana kwamba mkombozi amekuja. Lakini nataka nikuulize swali, ni wangapi wanajua maana ya sanamu hii? Watu hawana habari. Sasa mimi sitaki niseme, nataka Wakatoliki wenyewe waseme. Nataka nikusomee kutoka kwa msomi mmoja Mkatoliki anaitwa Pierre Compton. Ameandika kitabu kinaitwa The Broken Cross, na anasema maneno haya: The bent crucifix is a sinister symbol used by Satanists in the 6th century. Watu waliokuwa wakiabudu shetani ndio watumia kwa msalaba. That had been revived at the time of Vatican II. This was a bent or a broken cross on which was displayed a repulsive and distorted figure of Christ. Kwa hiyo jambo la kwanza, ule msalaba unamkana Kristo. Sikiliza, akaendelea kusema, which the black magicians, magicians ni Wakristo, hawa ni waganga, and sorcerers of the Middle Ages had made use of it to represent the biblical term mark of the beast. Kwa hiyo sasa kale kamsalaba, jambo la pili kanamaanisha alama ya mnyama. Jambo la tatu, Anayekabeba ni nani? Sikiliza, anasema yet not only Paul the Sixth but his two successors, the two John Pauls, carried that object and held it up to be revered by crowds who had not the slightest idea that it stood for the Antichrist. Kwa hiyo huu msalaba unamaanisha mpinga Kristo. Na wapendwa, huo ndio ukweli wa mambo. Huyu aliyeandika anaitwa Pierre Compton ndani ya kitabu ambacho kinaitwa The Broken Cross of the Hidden Hands in the Vatican. Ndugu zangu, haya ni mambo yaliyo wazi, kila mtu anachagua kule anakotaka kwenda. Wacha tusonge mbele. Hii ni sanamu nyingine wanasema ni ya Petro, iko pale Vatican, na sanamu hii ameinua vidole viwili juu. Watu wanapokwenda kanisani kila Jumapili wanabusu nyayo za sanamu hii. Angalia hapa, huo ni mwili wake, na hapa huo ndio wayo wake. Huyu jamaa ameng'ang'ana, anaubusu. Wenzake wanamwambia toka nasi tuje, maana ndiyo biashara kila Jumapili. Ndugu zangu, watu wamepotoshwa kiasi kikubwa. Angalia hapa, Biblia inasema nini katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9 anasema, anatuandikia Paulo akisema maneno haya, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi. Kwa hivyo ukiabudu sanamu hakuna uzima wa milele. Si maneno yangu, ni Biblia imesema. Wale wanaoabudu sanamu hamna uzima wa milele, ni sharti watubu. Kitabu cha Galatia 5:19 mpaka 21 anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, na ndiyo haya. Inasema nini? Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui na mambo mengi sana yaliyotajwa hapo mbele. Paulo anasema katika haya nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukiabudu sanamu huna nafasi katika ufalme wa Mungu. Na ndiyo maana Matendo ya Mitume 17:29 Biblia ikasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Yesu hakuacha sanamu, na hatupaswi kuchonga sanamu, na hatupaswi kuabudu sanamu. Maandiko yamekataa. Ndiyo maana kitabu cha Isaia 45:16 nasema, watatahayarika, naam watafadhaika wote, pia wale wafanyao sanamu wataingia fadhaa pamoja, yaani wataaibika. Sasa tuko Komarock Shrine. Komarock Shrine ni mahali ambapo mabishop wote wa East and Central Africa wanatawazwa pale. Hii shrine iko barabara ya Tala Kangundo kule Ukambani. Mwaka wa 2014 kama si 15, nikiwa katika mkutano wa Injili kule Nairobi, ikawa ni siku ya Mashujaa Day, na mmoja wa shirika akaniambia, Pastor, wacha nikutembeze mahali ukajionee maneno. Tukaenda pale. Wacha nikwambie mpendwa, niliona vituko. Sanamu zimepangwa sawa sawa. Tukaingia pale. Sasa hii si sanamu, huyu ni mimi. Sije mkasema kuna sanamu imevaa suti, pana. Hii hapa ndio sanamu. Hapa Yesu amepiga magoti anaomba. Alafu nikasonga mbele. Hapa amechapwa mijeledi mpaka jamaa mkono ukakatika huyu. Nikasonga pale mbele, hapa anavikwa taji ya miiba. Na ujue wamechukua barbed wire wakaizungusha pale kwenye kile kisanamu cha simiti. Watu wanakuja wakivalisha rozari pale wapate mibaraka kwenye simiti iliyokauka. Tukasonga pale mbele. Hapa sasa ni Simeoni Mkrene anamsaidia Yesu kubeba msalaba. Yaani Yesu alishika huku na Simeoni akashika huku, twende nalo Bwana. Haikuwa hivyo. Haya ni mambo ambayo watu wameambiwa yako hivi, lakini haikuwa hivyo ndugu zangu. Tukatoka pale tukafika hapa kwenye hii kitu. Hii sasa ndio shrine ambayo inaombwa. Hii ni sanamu ya ukubwa wa futi 70. Ni kitu kikubwa sana. Na wapendwa, nilikuwa nimesimama hapa kama unavyoona picha ile ikipigwa. Kabla ufike pale, sharti kwanza ya kwamba uweze kupiga magoti hapa nyuma kama huyu mama alivyofanya. Anaomba akinyenyekea kabla hajafika kwa Yesu na mamake. Alafu sasa nilipokuwa pale nikipiga picha, nilikuwa wakati mwingine nasikia machozi yakinitoka, maana kuna bwana mwingine Watu wanaenda pale wanakaa miguuni pa Yesu literally, yani wanakaa hivi wakisema kwa miguuni pa Yesu. Hii ndiyo miguu. Watu wanakuja wanapalisha rosari pale kwenye vile vidole. Nimesimama pale juu, inakaa kama mtoto mdogo. Hizi ni nyayo. Sasa angalia huyu jamaa. Huyu jamaa amekuja amekaa miguuni pa Yesu. Kama tungeweza kuwafikia watu na tuwaambia kwamba huu ni uongo, wamgeukie Kristo, ndugu zangu, dunia inaangamia. Dunia inapotezwa na watu wanaojiita kuwa Wakristo. Nikatoka pale tukatembea, hawa watu tulipokuwa tunaona, by the way, mnajua ikifika, ilikuwa ni juzi Friday, ilikuwa na Good Friday, na watu wakatembea na ule msalaba wanaenda wakisimama, mliwaona?
Eh.
Una wakati unafika watu wanaenda na ule msalaba, wanafika mahali wanasimama, wanaongea maneno, wanasonga mbele, wanafika wanasimama, wanaongea maneno, wanasonga mbele tena, wanafanya hivyo.
Wenda
Unajua wanafanya nini? Wanatembea vituo 14 vya msalaba, na nitakuonyesha, maana nilivipita vyote vituo vile. Hiki ni mojawapo ya kituo. Watu wakifika pale wanapiga magoti. Nilikuwa napiga picha ile nikisikia kudondoka na machozi, maana wamama na wazee na watoto wanalia machozi wakililia ile sanamu. Angalia hawa jamaa wawili hapa, wana imani ya kwamba Yesu atawasikia. Wapendwa
huyu wa mawe.
ndugu zangu, nikateremka mpaka mwisho kwenye kituo cha kwanza. Hiki kisanamu kilicho hapa wanasema ni Mariamu aliwatokea akawaambia kwamba wamjengee shrine hapo, alafu atakuja kuabudu yeye na mtoto wake. Ndio wakajenga kile kisanamu kikubwa, na watu wanaamini ya kwamba ni kweli. Sasa angalia hapa, nilipofika katika kituo cha kwanza, hiki ndio kituo cha kwanza, kuna maneno hayo yote hapo yameandikwa, ukitaka utakuja kusoma baadaye. Lakini hapa kituo cha kwanza kinazungumzia kwamba Yesu anashikwa na askari wa Pilato. Baada ya hapo nikaenda kituo cha pili ambacho kinasema Yesu anabeba msalaba wake. Ndio hapa. Kituo cha tatu, kuna maneno mengine utashangaa hapa. Kinasema kwamba Yesu anaanguka kwa mara ya kwanza. Hiyo ni maneno yao wanaingiza. Baada ya kituo cha tatu nikaenda cha nne ambacho kinasema ya kwamba Yesu anaonana na mamake. Wakati Yesu alipobeba msalaba akienda kule Golgotha, kuna mahali popote Biblia inasema alikutana na mamake?
Hapa.
Hakuna. Kituo cha tano kinasema ya kwamba Simeoni anamsaidia Yesu, wanaubeba msalaba wote wawili. Ndio hapa sasa unaona wamebeba mziga mziga. Baada ya hapo kituo cha sita kinasema Veronica wipes the face of Jesus, ya kwamba kuna mwanamke anaitwa Veronica, wakati Yesu alipokuwa ameanguka na msalaba akaenda akamfuta na kitambara chake.
Eh?
Ni wangapi wameona jina Veronica kwa Biblia?
Hakuna.
Sasa kama jina lenyewe hakuna, hawa walitoa wapi? Ndio ujue watu wanaabudu mashetani. Wapendwa, kituo cha ngapi cha tulitoka? Kituo cha saba, Yesu anaanguka kwa mara ya pili. Kituo cha nane tukafika pale, kinasema Yesu anawafariji wakina mama wa Yerusalemu. Na ujue ya kwamba sisi tulikuwa tunaenda tunakaa pale kwenye vile visanamu, watu wanaogopa, wanavionea mbali, huwezi fika karibu, maana hivyo visanamu ni vitakatifu. Watu wengine wakatumwa watuchunguze, kwani hao watu wanafanya nini? Tulipofika kituo kile cha tisa, kinasema Yesu anaanguka mara ya tatu. Katika kituo cha 10 watu wakawa wamekuja huko karibu, maneno yalikuwa yamefutika pale, lakini Yesu amefika Golgotha, wanamtoa nguo zake. Kituo cha 11 walipokuja karibu, kinasema kwamba Yesu anafanya nini? Anagongomewa msalabani. Nilikuwa nimenunua kitabu katika library yao, nikajifanya nimekuwa bishop, ninafundisha wale tuliokuwa nao, na nikawaambia wapendwa, mnaona jinsi ambavyo Yesu aligongomewa msalabani. Na nilikuwa sifundishi kitu kabisa hapo, kwa sababu ya kuwa nilikuwa najua kijua tunapiga picha watatupokonya picha hizo. Na wacha nikwambie jambo la ajabu lililofanyika. Tulipiga picha watu watatu na simu tofauti tofauti. Wale wengine wote tuliotoka hapo, simu zao, yani picha zote kwa simu zao zikafutika. Hakuna mtu anayejua zimefutika vipi. Zangu peke yake zikabaki, nikaingiza kwa laptop. Sikia niwaambie ndugu zangu, kuna mambo yanatendeka ya giza katika ulimwengu huu, watu hawajui. Kituo cha 12 kinasema Yesu anakufa msalabani. Sasa kituo cha 13 ndipo ambapo Yesu alipeanwa mikononi mwa Mariamu kulingana na wao. Haya si maneno ya Biblia, ni vitu walivyotunga. Ilipofika kituo cha 14 kilikuwa kimebomoka, hakina kitu.
Ukimaliza kutembea hivyo vituo 14, unaingia kwa kanisa unakula sakramenti. Na mimi huwa sili sakramenti, nikaingia ndani ya kanisa. Nilipoingia pale, nikakaa upande wa wale waliokuwa wameshakula tayari. Kristo akaniangalia kwa uso mkali na akanionyesha kidole, rudi upande hii. Nikanyanyuka nikatoka nje nikaenda zangu. Ngoja niwaambie wapendwa, Yesu Kristo hatamani kwamba watu wake wapotee, anataka watu wapate uzima wa milele. Na ndio maana nikimaliza nataka nisome andiko hili, kitabu cha Zaburi ya 100. Huyu ni kiongozi mmoja hapa Kenya, anabusu nyayo za sanamu kama unavyoona pale. Wacha tuende pale Zaburi 115 aya 3 mpaka 8 inasema hivi: lakini Mungu wetu yuko mbinguni na alitakalo lolote amelitenda. Yaani kila kitu ambacho Mungu anataka ameshatenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Mungu hakuchonga sanamu, Yesu hakuchonga sanamu. Kwa hiyo sanamu zote ni kazi ya mikono ya wanadamu. Ziko na nini? Anasema ya kwamba zina vinywa lakini hazisemi. Na ni kweli sanamu haziongei. Zina macho lakini hazioni. Kama unapoona hapa, ziko na vinywa kweli haziwezi ongea, macho yako pale lakini haziwezi kuona. Anasemaje Daudi? Zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu. Kichukua sanamu iweke sitting room ni sawa sawa, kipeleka bedroom hakuna shida, ukipeleka kitchen hamna noma, uitoe hapo ipeleke chooni hakuna wasiwasi, maana haiwezi nusa harufu. Anasema zina pua lakini hazisikii harufu, tena ziko na nini? Mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Sasa sikiliza, wazifanyao watafanana nazo, wazifanyao sanamu watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia. Mpendwa, kama unasema Bwana, imetosha jinsi tulivyodanganywa, nataka nigeuke na kusimama pande yako, nisiabudu sanamu tena. Simama kwa miguu yako miwili mahali ulipo. Wapendwa, maneno haya yamekuwa wazi kwetu sote. Kama unasema Bwana, ninatamani kwamba niwe miongoni mwao ambao wataachana na mafundisho ya upotofu na kusimama katika mafundisho yako ya kweli ya Biblia, songa hapa mbele, nataka niombe pamoja nao. Wakazi wa Baricho, mkutano unaelekea mwisho na mkutano huu utaisha. Ni nani anayesema ninachagua kweli ambayo iko ndani ya maandiko, si maneno ya wanadamu? Asante sana wapendwa, asante sana vijana ambao mmefanya uamuzi huo. Songeni mbele ili kwamba tuweze kuomba pamoja. Mungu awabariki na kuwatia nguvu kwa sababu ya kuwa nawapenda. Kweli hii ambayo imefunuka kwenu na mmeijua, sio mwanadamu. Hii ni kweli ya Yesu Kristo, na Yesu anatamani ya kwamba wewe pamoja nami tuweze kuwa tayari kupata uzima wa milele. Mungu awabariki sana vijana ambao mmefanya uamuzi huo. Mungu awabariki sana wale watu wazima ambao wamefanya uamuzi huo. Mungu awatie nguvu. Ninajua kwamba neno hili limekuwa wazi kwenu na mmeona hata kwa mifano. Mungu awazidishie neema yake na awasimamishe imara. Je, kuna mwingine anasema hata nami singetaka nifungiwe nje? Songa mbele tuombe pamoja. Ninataka niombe. Songa tu mbele mpendwa, usiogope. Tunakusubiri ufike mbele ili tuweze kuomba pamoja nawe. Ni nani mwingine anasema hata nami singetaka niachwe nje? Wapendwa, Mungu aweze kuwabariki. Tuko na mafundisho ambayo tungetamani kuyaanzisha hapa mchana wakati wa mapema ili kwamba watu waweze kujifunza vizuri. Nimesikia kwamba kuna swali na hayo maswali ndio tunayopenda ili kwamba tuyajibu kwa mantiki ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo mpendwa ambaye uko na swali, ninaomba usiondoke. Wale wote ambao wamejitoa, nataka nikwambie tu wazi, ninataka nikuombee kwa njia pekee. Na tena baada ya hapa, kama utapendezwa, nataka ninakili jina lako chini, nitakuwa nikikuombea. Na ili kwamba pia zaidi, kama utakuwa na simu, tuwe tunawasiliana, na kama ni mafundisho zaidi uweze kuyapata. Lakini zaidi ya hayo, ninyi mliokuja mbele ambao mmejitoa na mmefanya uamuzi huo, baada ya sala hii naomba mbaki hapa kando ili kwamba tuongee kidogo, kisha mtakuwa na nafasi ya kwenda miguuni nyumbani suri, na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye milele, nataka nikushukuru kwa wema na neema yako maishani mwetu. Asante kwa jioni hii ya leo ambayo umetufundisha kupitia kwa neno lako. Limekuwa wazi kwetu na tumelisoma kama maji katika ukuta huu. Jina lako na litukuzwe. Tunaomba msamaha wa dhambi na makosa yetu na kuuliza kwamba Bwana ukaweze kutuneemesha. Wengi wamedanganywa Na kwa sababu ya wengi kukubali upotofu, wanaenenda katika giza pasina kufahamu. Lakini leo umeuleta ufahamu pekee ambao watu wako wameweza kuelewa. Wamepiga hatua, wamekuja mbele. Hawakuja kwangu mimi, wamekuja kwako Kristo. Wapokee, wakumbatie kifuani mwako na kuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Hebu mapenzi yako Bwana yatimizwe maishani mwao. Hebu utukufu wako Bwana ukaonekane maishani mwao. Neema yako ikawatoshe na jina lako likatukuzwe daima katika maisha haya ambayo umetupa kuishi katika ulimwengu huu. Tusamehe tulikoanguka, na tunapoanza upya tena uanze pamoja nasi Kristo. Neema yako ikawe juu yetu daima, maana ni kupitia kwa jina lako ambalo ni takatifu tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana. Asante sana. Basi ninaomba tubaki hapa kidogo tunapozungumza.